Na Mungu wako? Wewe una patano gani na Mungu wako? Wewe una agano gani na Mungu wako? Lazima ujikague. What the kind of relationship I have with my God? Ujue mahusiano ulio nayo. Watu wengi wapo kwenye levels ambazo they don't know the status of their relationship with God, kama ni mabaya au ni mazuri, Mungu amewakasirikia au amewafurahia. Just think as you have a friend. Inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu because it's a relationship issue. Unapokuwa na mahusiano na Mungu personally, maana yake utavipata vya Mungu. And remember, relationship is powerful than a prayer and a fasting of 7 days. Nani amenisikia nilichokisema? Mahusiano na Mungu ni ya muhimu kuliko siku 7 za kukaa kwenye maombi kwa kufunga na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumzia mahusiano tunazungumzia maisha. When we talk relationship, we talk life. Lakini tunapozungumzia mfungo wa siku 7, we talk about tukio, ni tukio. Na watu ambao sio effective kuwa karibu na Mungu, they are not effective in a relationship with God. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu na wao wanaifuata. The issue is this, unaisikia sauti ya Mungu? Watu wa Mungu, mimi nataka nikwambie, huwa nahangaika sometimes na Biblia yangu hii hapa. This is my Bible. Niko na Biblia ya Kiswahili na niko na Biblia ya Kiingereza hapa. And now sometimes nakuta labda maybe I want to preach, najiandaa niwafundishe, niongoze kwenye maombi, and nakuta iko vacant, like I have nothing to say. Je, niailishe maombi? No. Nasikia sauti nasema fungua andiko fulani na hapo kuna kitu fulani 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 fulani. Is a revelation. Now revelation is a result of what? Of relationship. Ufunuo huu unatoka katika mahusiano. So mahusiano ni ya muhimu. Mahusiano na Mungu ndio yakupeleke kufunga, sio kufunga kukupeleke kwenye mahusiano. No, vice versa is true. Mahusiano yako na Mungu yakupeleke kwenye mifungo, yani upate mifungo inayotokana na mahusiano yako na Mungu. Sio ufunge ili uwe na mahusiano na Mungu, kwa sababu kufunga hakufanyi uwe na mahusiano na Mungu, lakini kunaongeza attention ya kumsikiliza Mungu na kumwelewa Mungu na commitment yako kwenye aina ya maombi unayotaka kuomba. Sio kama kuna mtu ananielewa ninachokisema hapa. Sio kama kuna mtu ananielewa ninachokisema hapa. Commitment. Lakini relationship, it is a decision to live with. Ni kama ambavyo uko na labda mtu fulani kwenye maisha yako who is very close to you, you have decided to do so. So hata pia kutembea na Mungu na kuishi na Mungu inahitaji mahusiano. It require the relationship. It require the relationship. So mahusiano ya kwanza kabisa ni mahusiano na Mungu. Na utakuja utagundua Mungu alimuumba mwanadamu ili ahusiane naye. So God want to relate with you. Mungu anataka kurelate na wewe, kurelate na maisha yako, kurelate na nafsi yako. Sasa wewe ndio unayemsogeza Mungu mbali kwa kupitia matendo yako. Kwa kadri unavyotenda dhambi unakaa mbali na Mungu. Kwa kadri unavyoishi maisha matakatifu unakaa karibu na Mungu. Na ni muhimu sana kukaa karibu na Mungu kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kukaa karibu na Mungu kwenye maisha yako. Very important. Ukipoteza ukaribu na Mungu kwenye maisha yako, umepoteza ukaribu na vitu vingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinakutafuta kwa kadri unavyozidi kukaa karibu na Mungu. Just things will be allocating wherever you are. Kama unanielewa sema amina na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama unanielewa sema amina na Mungu wa mbinguni akubariki sana. So hakikisha unalinda ile relationship yako na Mungu. Uwe radhi kumpoteza mtu kuliko Mungu. Uwe radhi kupoteza mahusiano na mwanadamu kuliko Mungu. Kwa sababu ukimpoteza Mungu, hata unaowaona wa maana kwenye maisha yako wataondoka. Nikimpoteza Mungu, hata ninaowaona ni wa maana kwenye maisha yangu nitawapoteza. Hebu andika namna hiyo. Nikimpoteza Mungu, hata ninaowaona ni wa maana kwenye maisha yangu nitawapoteza. Hata afya utaipoteza. And I like that statement. Andika hiyo statement. Nikimpoteza Mungu, hata ninaowaona wa maana au wanaoniona wa maana kwenye maisha yangu watanipoteza au nitawapoteza. Kama watakupoteza maanake you lost, na kama utawapoteza maanake they will leave you. So hakuna namna ambavyo unaweza kuwa salama nje na kuwa pamoja na Mungu. So unakuwa na Mungu kwanza, unatengeneza ukaribu na ujirani wako na Mungu, unatengeneza mahusiano yako na Mungu kwa ukaribu. Hayo ndiyo ya muhimu. Naomba mnisikie, hayo ndiyo ya muhimu, mahusiano yako na Mungu. Watu wa Mungu, unaweza ukampoteza mume. Wanaume trip hizi wanakuacha tu kama mchele mchele. Wanawake sasa hivi tu wanaweza kuacha kama mchele mchele, lakini Mungu huwa hawaachagi watu wake. Anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje milele. He will